Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki wa RAYVANNY, mashabiki wa GIGY Money wanasema kwamba waanzishe grupu ili waweze kuwatafuta RAYVANNY na GIGY Money, make hawajulikani walipo huko London penyewe haijulikani wako wapi. Ukimuuliza Zari the Boss Lady atakwambia walikuwa kwa Lady na, lakini mpaka sasa hivi hawafahamu. Sikia walichokiandika. Huyu hapa alikuja akasema kwamba Gigi na RAYVANNY kwanza wako wapi? Anzisha grupu Juma, tuchange Watanzania, tuwachangie Watanzania wenzetu warudi kwanza. Wanamwambia Juma Lokole aanzishe grupu ili waweze kuwachangia Watanzania wenzao ili warudi Tanzania. Diamond husika kwenye hili, hawa ni wanao, hawa ni marafiki zako. RAYVANNY ni mdogo wako, GIGY Money ni mdogo wako, kwa hiyo fanya kitu. Wanamuomba Diamond Platnumz aweze kufanya kitu ili hawa watu waweze kurudi Tanzania. Sasa Juma Lokole na yeye akaja katia neno kwenye moja ya ujumbe huo, akaweka emoji za kucheka sana, akasema kwamba jamani, popote mlipo ingieni Insta live kwanza. Popote ulipo RAYVANNY, popote ulipo GIGY Money, ingia Insta live kwanza, tujue kama mpo poa huko mlipo, tujue kama mpo salama, mpo poa, mpo good huko mlipo. Akaweka emoji za kucheka. Fala sana huyu jamani. Akamalizia kwa kusema hivyo GIGY Money, akamalizia kwa kusema hivyo Juma Lokole. Lakini maoni ya wadau yamekuwa ni mengi sana baada ya mashabiki hawa kuungana na kusema waanzishe grupu ili waweze kuwachangia Watanzania wenzao. Sisi Watanzania ni watu wenye upendo. Watanzania ni watu ambao tunapenda amani. Watanzania tunapenda Watanzania wenzetu wasipatwe na shida. Kama wakipatwa na shida, tuko tayari kumchangia ili aweze kutoka kwenye shida hiyo. Kwa hiyo wanauliza GIGY Money na RAYVANNY, huko mlipo mpo salama jamani? Hebu tujibuni. Ingieni hata Insta live muweze kutujibu, posti chochote tujue upo salama. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana na sisi tutayapitia kama ifuatavyo. Lakini huyu hapa alikuja akaandika maoni yake akasema kwamba mimi nilisema Watanzania acheni kumshobokea Zari. Shi kiko wapi? Akaweka emoji za kucheka. Aibu kwa msanii wetu mkubwa RAYVANNY, yupo salama kweli? Huyu alisema eti tusimshobokee Zarina. Lakini huyu akasema kwamba sasa Zari ndo promoter jamani. Akaweka emoji za kucheka, wabongo mnatuzalilisha. Lakini huyu hapa akasema kwamba Zari kafanya nini? Anahusikaje na safari hiyo au tiketi? Lakini huyu akasema kwamba yani Zari anachukiwa jamani, hata kosa sio lake, anatupiwa yeye. Lakini huyu hapa akasema kwamba RAYVANNY angekataa kuhudhuria, huo ni upuuzi. RAYVANNY angekataa kuhudhuria, huo ni upuuzi. Ni huyu hapa akaja akasema kwamba kuna dada mmoja alinitusi juu ya ile posti ya RAYVANNY juu ya mimi nilisema wabongo waache kumshobokea Zari, we acha tu, sasa hivi kiko wapi? Lakini huyu akasema kwamba leo tutajua nyama ya kiuno cha Zari ilipelekwa wapi. Juma Lokole akaja akaweka emoji za kucheka tu akasepa zake. Lakini huyu hapa akasema kwamba maskini Gigi ndo aliachwa masaa 5 airport. Akaweka emoji za kulia, bado kalazwa kwenye kochi jamani jamani. Akaweka emoji za kulia, Gigi rudi mama utuambie yaliyokusibu. Gigi rudi mama utuambie yaliyokusibu. Lakini huyu hapa akasema kwamba namuonea huruma RAYVANNY, atarudije? Gigi yupo safarini tayari jamani. Huyu anamuonea huruma sana RAYVANNY, mtu mbadi kabisa huyu. Lakini huyu hapa akasema kwamba ndugu zetu wamekwama, sema Raymond anajiita Brigedia, na hisi huu ndio muda wa kulitendea haki jina lake. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema ka Gigi bado kalala kwenye kochi, Lei yuko kwenye korido. Akaweka emoji za kucheka. Dada Pau yuko anacheka na mama yake Kajala. Mario anatunga nyimbo kumuhusu RAYVANNY. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema hii kali Hatujamaliza michango ya Fei tayari London imeingiliwa kati. Lakini huyu akasema kwamba kama vipi waanze safari kwa mguu, watakapoishia Mungu atatenda miujiza we. Akaweka emoji za kucheka. Kama vipi unaambiwa waanze safari kwa mguu kweli? Watu mnalo mbaya sana jamani. Lakini huyu akasema kwamba waje tu kwa butu nanga jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba Zari kawaingiza cha kike wamelala yo. Lakini huyu hapa akasema kwamba naumia Zari alisemaga ni birthday ya watoto wangu tu, vinginevyo vyote ni fake. Lakini huyu hapa akasema kwamba by the way wako wapi hawa? Lakini huyu hapa akasema kwamba utaenda kwenye nchi ya mbali ukatiwe tiketi ya kwenda tu, ya kurudi mbona tulikuwa tujaiona mkataba, sifanyi ujinga wa hivyo. Anakwambia utaendaje kwenye nchi ya mbali alafu ukatiwe tiketi ya kwenda tu, ya kurudi siwezi kufanya mkataba wa ujinga namna hiyo. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.